Wewe, nimeshakwambia mara ngapi usimharibie binti yangu maisha yake. Wewe unaona ni mtu wa kumuoa binti yangu? Kila nikikuangalia hivi ni kama mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye hajui hata kesho yake atamkaje. Halafu unataka kusema kwamba eti unampenda binti yangu. Una kazi ya kumdanganya tu na Mansuni, kwa sababu amejazwa na upofu. Anachowaza katika akili yake ni ndoa tu. Akienda huko kanisani, badala ya kusali aombe hata pesa mama yake niweze kupata pesa na kuweza kuweka maisha vizuri, anakana kukimbilia wanaume wa ajabu ajabu. Pumbavu kabisa, toka nyumbani kwangu.
Kwani mama, unachotaka wewe ni pesa? Unataka mtoto wako awe na mwanaume ambaye anaeleweka? Unajua, ngoja nikwambie, vijana wa sasa hivi ni waongo. Wacha tu nikueleze mama yangu, ukae ukijua, unapoona mtu anampenda binti yako kwa dhati, unatakiwa ushukuru Mungu hata amekuja katika nyumba yako kuweza kumpenda huyo binti yako. Ni nani sasa hivi anaoa yule mwanamke anaonekana kabisa amechoka, yaani ameshalimwalimwa na wanaume wengi? Mimi nimejitolea tu msaada kama Mangi.
Hadi unasema ame nini? Amelimwa, amelimwa. Umemwona yule ni shamba, ni shamba lilikuwa limewekwa mahali, sasa linalimiwa. Sikiliza nikwambie wewe kijana, tena unisikilize kwa makini kabisa, usije ukaniletea upumbavu, mjinga mkubwa wewe. Ah, eti kijana mzee uliyezeeka, yaani nimepata kuchanganyikiwa tu unavyoniambia maneno yako ya ajabu. Yule ni binti yangu, bado ni mdogo. Nataka mwanaume ambaye ana kila kitu, mwanaume ambaye ni tajiri, atakayeweza kumtunza binti yangu vizuri, na sio wewe masikini unayemiliki tu ndevu.
Sasa mama yangu, ungetaka mtu ambaye ana pesa na wewe si ungekuwa nazo? Wewe ziko wapi? Mbona unategemea kwa watu? Ukiwa unataka pesa na wewe uwe na pesa. Una pesa una chochote, halafu unataka watu wenye pesa. Unafikiri wao wenyewe wanataka masikini? Mtu ambaye anamiliki mvi tu. Sikiliza nikwambie mama, unachotakiwa kushukuru ni kwamba huyo mtoto wako amepata mchumba, tena mchumba wa maana. Ukiniona mimi Mangi, najua kutunza, na ndio maana unamwona mtoto wako ameng'ang'ania, hakuna mahali popote anapokwenda.
Kabla sijachanganyikiwa, naomba uondoke. Sitokani kukubali katika hii nyumba yangu hata dakika moja, na wewe sikufahamu kama ni mchumba wa mwanangu. Pumbavu kabisa. Nenda katafuta mwanamke sehemu nyingine. Nikikuona hapa nitakata hiyo miguu hapo chini.
Kama unataka kwenda polisi, mama yangu, hebu kata hiyo miguu. Naona chakula cha uraiani kimekushinda. Mama, mimi nitakuja hapa kwa sababu mtoto wako ndo anayeniita, lakini sio wewe. Na nimegundua ni kwa sababu gani wewe huna mume na huyo mwanaume alikufa. Sasa kama mwanamke mwenyewe ni mjeuri namna hii, huyo mwanaume gani atakayekaa hapa? Na si ukakaa jikoni kweli, si utaungua makalio? Mama, sikiliza nikwambie, mimi ni Zoe, naitwa Mangi na ni mkwe wako kwa lazima.
Ria ni mwanangu, usiwe na wasiwasi, tutamsubiri baba yako mpaka arudi ili tuweze kuongea naye hili swala. Unajua huyu dada yake sasa hivi ni kama ameota mapembe, ni kama ni mtu anayejidai kama anaweza kumpelekesha mtu yoyote anayekutana naye, asijue kila mtu ni mtu mzima hapa, na hatuhitaji hiyo tabia yake ambayo anayoifanya. Sipendezwi naye kabisa, lakini sasa hivi siwezi kufanya chochote. Kuna vitu ambavyo baba yako pia alikuwa hajaniambia, ndo navisikia kutoka mdomoni kwa dada yake. Lakini mama, hatuna chochote tunaweza kufanya. Inaonekana kabisa kwamba huyu shangazi anafanya hayo yote kwa sababu kuna kitu ambacho anakijua sisi hatukijui. Mama, baba inaelekea hajakuambia vitu vingi sana. Mzee Frank anaelekea ni msiri sana, ana mambo mengi na yeye. Lakini tutafanyaje sasa mama? Hatuna chochote ambacho tunaweza kufanya kwa sasa hivi, hatuwezi kufanya chochote. Ngoja tumsubiri huyo baba. Hebu niambie, amekwambia nini ulivyoenda kumuuliza? Mwanangu, kumbe hii nyumba yule shangazi yako Kiberenge ndiye aliyeandikwa jina lake. Baba yako hakuandikwa katika hii nyumba, hakuna majina yake. Sijui ni vitu vingapi ambavyo Frank ananificha. Mimi ni mke wake tena wa ndoa, angeweza kuniambia hilo tokea mapema. Sasa hivi dada yake ndo anakuja kuniambia tena kwa jeuri. Mwanangu, unategemea mimi nafanyaje mwanangu eh? Yaani nimejisikia kama vile ndiyo maana anaweza kutupelekesha, ni kama vile niko ugenini. Ndiyo maana basi anafanya kila anachokitaka mama. Yaani mpaka sasa hivi umechelewa, kwa sababu sijui kama utaweza kumwambia baba kitu chochote akakuelewa. Yule mzee Frank alivyokuwa mjeuri, anavyompenda huyu dada yake, sidhani kama anaweza kukuelewa. Hapa ni kuongea tu na kaka Robert. Tumwambie kaka Robert yale yanayotokea. Yeye pekee ndo anaweza kuongea na baba na baba akamsikiliza. Yeye ndo mwenye sauti. Mama, tutakuja kujikuta sote tuko nje tumetupa huku tunakoendelea.
Shangazi nakwambia amewaka moto. Shangazi wa kutupelekesha kesi hiki. Mohana, kwa kweli uliniambia nimwache yule mteja. Yule mteja aliondoka na pesa yetu, na sio vizuri yeye kuondoka na pesa yetu. Tunawezaje tu kumwachia hivyo? Mohana, tukipoteza pesa ndogo ndogo kama hizo, maana yake sisi tutalipaje mshahara? Unajua mimi nina kile kikoba kidogo, inabidi nipeleke pesa, na kama nisipotafuta pesa kwa bidii, wewe utawezaje kutulipa mshahara? Mohana, nadhani hapo umenikosea bosi wangu. Japo wewe ni bosi wangu unatusimamia, lakini vitu vingine angalia tunapokuwa tunasimama pamoja na wateja. Unajua tatizo lako Casablanca, hata kudai hujui. Yule mteja kulipa alilipa, lakini namna ulivyomfuata, ulimfuata kama unaenda kumvagaa. Yule mteja akaogopa, akajiuliza nini tena hii jamani? Ni amekuja bondia, amekuja nani? Kuna nini kinachoendelea? Yule mteja akaona tafrani, mambo yamekuwa sio mambo. Ndio maana mteja akapandisha kibezi, lakini mimi mteja nilimwita chocho, nikamwelekeza mteja, mteja akaelewa. Kulikuwa kuna haja ya kupigizana naye kelele. Mteja akashindwa kulipa 500, Casablanca unapiga kelele wakati yule ni mteja wetu wa kila siku. Hata mimi pia sikupendezwa namna ambavyo ulivyowapokea wale wateja. Nisamehe sana bosi. Unajua wakati mwingine mimi nikiona mteja anilipi, hata akiondoka hata na shilingi 100, roho inaniuma bosi. Kiukweli yule mteja alikuwa ananipa majibu mabaya na nilikuwa tayari nimeshamchoka. Nisamehe, najua haitakiwi sisi kuweza kuwachoka wateja, lakini kuna wateja wengine jamani, wanavimba, wanajaa kichwa, kitu ambacho kinakuwa sio kitu kizuri. Anafanya mpaka mtu unajisikia vibaya, unajiona kama vile hiyo sehemu ambapo uliopo hautakiwi hata kidogo, sio vizuri. Mimi nishakusamehe kitambo, lakini nikwambie tu kitu, ukitaka kitu chochote unadai, una nini, unataka sijui nini, wewe ni bora kuongea na mteja taratibu. Ongea na mteja taratibu, kwa utaratibu, mweleweshe mteja, na ukisha mwelewesha mteja, sasa mteja hapo sasa ndo ataanza kukuelewa, mtaanza kuongea lugha ambazo zinaendana. Umesikia? Ukishindwana na mteja, mimi niko pale, niite mimi bosi wako, niite mimi, najua namna kuongea nao. Akikuletea kidomodomo, wewe hata usiongee, funga mdomo, njoo niite, halafu utaona mimi nitakavyoongea naye na pesa atatoa. Sawa basi, mimi nimekuelewa. Mwanzoni sikukuelewa, lakini kwa sasa hivi ulivyonielezea nimekuelewa bosi wangu. Usijali, halitojitokeza tena.
Shoga yangu, kwa sasa unang'aa, kwa sasa maisha yanaelekea na kuendea vizuri, japo unasoma lakini unapendeza. Hebu angalia mimi nilivyopauka, eh? Nimepauka. Yaani nikwambie tu wewe una Emily, una Mungu wewe. Mimi sijawahi kuona mtu ambaye anaishi maisha mazuri kama unayoishi wewe. Yaani una Mungu, sijui nisemeje. Umefanya yote uliyoyafanya, lakini bado umesameheka. Umerudi shuleni tena vizuri kabisa, Na maisha yako yanaendelea vizuri ukilinganisha na ya kwetu. Kiukweli namshukuru Mungu rafiki yangu, mambo yananiendea vizuri, na sikujua kama mambo yangeenda vizuri namna hii. Sikujua kabisa kama baba mkubwa angeweza kunisamehe. Nimerudi shuleni na kwa sasa ninajitahidi kuliko kule nilikotoka, kwa sababu nimeshaonja machungu pale kwa kina Ana ni kulikuwa kubaya, sehemu hata chakula kwenyewe shida, mjamzito unanyimwa chakula, uliwahi kuona wapi? Lakini kwa sasa hivi kwa kweli nina amani na mambo yangu yanaenda vizuri kabisa.
Kwa kweli usifanye ujinga. Sisi tunatafuta nafasi hata hiyo uliokuwa nayo hatujawahi kufanikiwa kupata. Unajua ni kwa sababu gani? Wazazi wetu hawana hata ndugu wa kuweza kutusaidia sisi. Najua sio jukumu hata la ndugu zetu kuweza kutusaidia, lakini hata hao wazazi, hata shilingi 100. Darasa la saba mimi ilikuwa ni elimu kubwa kuliko maelezo. Emily, rafiki yangu, usije ukanisahau ukitoka. Nimekuwa rafiki yako kwa muda mrefu, nimekusapoti katika kila kitu. Unikumbuke ukija kwenda huko mbele, jamani, usije ukaendana tu na matajiri ukaniacha.
Unawezaje kufikiria kama naweza kukusaliti? Siwezi Kidoti hata dakika moja. Tumekuwa pamoja na katika matatizo yangu, katika furaha yangu, katika kila kitu umekuwa ukiniona ninavyopitia changamoto na kuweza kunisaidia niweze kuziepuka hizo changamoto. Lakini mimi ni nani niweze kusema sasa hivi eti kwamba niweze kukusaliti? Siwezi, hata nikijaribu vipi sitoweza. Rafiki yangu, mimi nakuheshimu, nakupenda na nakujali.
Kwa kweli Emily, mimi nimefurahi. Nimefurahi sana kwa hayo maneno unayoniambia. Nilikuwa naona kabisa rafiki yangu yule anayoyoma anaenda kuungana na wasomi wenzake, matajiri wenzake. Sisi kina Kidoti ambao hatujasoma tutakaa na watu wetu hao wasengenyaji wa mtaani. Lakini rafiki yangu, kama kumbe bado unanikumbuka, basi mimi niseme tu Namshukuru Mungu kwa rafiki aliyenipatia, na mimi nazidi kukuombea mambo yako yazidi kunyooka. Samahani lakini kwa kuingilia haya, inaonekana unampenda sana Robert, lakini unajitahidi kuficha hisia zako, lakini katika macho yako, akili yako na hata mwonekano wako pia tunaweza kuona. Sisi tuna jicho la mbali. Kwa nini usimwambie kwamba unampenda, ukamwonyesha hisia zako zilizoko ndani ya moyo wako? Robert ni kijana mtanashati na bado hana mke. Kila mtu anatamani kuweza kuwa na Robert, lakini wewe una nafasi kubwa zaidi kwa sababu umekuwa ukispendi naye muda kwa wakati mwingi zaidi.
Daktari, sio rahisi kama unavyofikiria. Kiukweli mimi namjua Robert. Ni rafiki wa karibu sana kwangu. Ni mwanaume ambaye nimekuwa nikiwaza siku zote niweze kupata mwanaume kama yeye. Sifa zote alizokuwa nazo, mimi ndo sifa ninazozitaka. Lakini kwa bahati mbaya, Robert ana mpenzi wake ambaye anampenda sana. Na sidhani kama anaweza kuwa na mimi. Mimi kwake ni kama dada, ni kama rafiki, ni kama mtu wake tu wa karibu, lakini sio mpenzi wake. Kwa mimi nimemwacha tu aweze kuendelea na huyo mpenzi wake.
Oh, Daktari Lisa, unaniangusha sana. Wewe ni mwanamke, unaweza kutumia nguvu yako uliyokuwa nayo kuweza kumvuta zaidi Robert. Huyo mwanamke angekuwa anampenda sana, angekuwa katika mikono yake, lakini hayupo. Maana yake ni nini? Bado unayo nafasi. Lisa, kwa nini uumize moyo wako? Mimi nakujua wewe kama mwanamke bora na mwanamke mzuri, na Robert naye namjua kama mwanaume bora, mwanaume mzuri. Sasa kwa nini nyinyi wawili msitengeneze familia? Mnasubiri nini? Mmekuwa watu wazima, mna kazi, mna kila kitu ambacho kinaweza kuwaendeshea maisha yenu.
Wacha nikwambie kuna kitu ambacho hukijui. Kuna siku moja mimi nilimwambia Robert ukweli kwa sababu nilishindwa. Kila wakati nilikuwa nikimwona Robert nasikia kama vile kuchanganyikiwa. Nilikuwa navutiwa na yule mwanaume, yani hadi nywele zilikuwa zinanisisimka. Ikabidi nimwambie ukweli juu ya mapenzi yangu kwake. Unajua aliniambiaje? Haiwezekani. Mimi ni kama dada kwake na siwezi kuwa mpenzi. Iliniumiza. Nilipata msongo wa mawazo. Nilijiuliza ni kwa sababu gani nimeongea. Labda ningenyamaza, aibu isingenipata.
Lakini kueleza hisia zako sio kwamba eti kwamba uone aibu. Hisia zako ambazo umezieleza kutoka ndani ya moyo wako, hiyo ni nguvu yako. Angalau umeweza kusema kile ambacho unachokitamani na unachokihitaji. Umeweza kumwambia ukweli Dr. Lisa. Ila usichoke, jaribu tena. Mimi nadhani huyu kijana atakupenda wewe.
Yaani huyu kijana mjinga ameshaniingiza katika matatizo. Nimekuja kujificha hapa, sina mbele wala nyuma, hata familia yangu yenyewe siiamini. Kijana ambaye nimekuwa nikimwamini na amekuwa akifanya kazi nyingi, amewezaje kuingia katika mtego wa polisi? Nani ambaye alilichoma hili? Hapa itabidi nikae mpaka niweze kupata mtu ambaye atakayemaliza hiyo kesi chini chini, lakini la sivyo nitapotea gerezani, na nadhani safari yangu ya maisha itakuwa imeishia huko, kwa sababu nitafia ndani. Kama kuna lolote ambalo unataka kuliambia polisi, ni bora ukasema sasa hivi, kwa sababu sisi hatuna muda wa kuweza kupoteza na hatuwezi kukaa hapa kila wakati tunakuhoji jambo lile lile tu. Wewe unajua ni makosa gani ambayo umeyatenda, na unajua hii kesi utakaa gerezani kwa muda gani, na hakuna dhamana, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kukutoa. Sasa ni bora kuiambia jeshi la polisi ukweli. Umeingiaje katika masuala ya madawa ya kulevya, na kilo zote hizo umezitoa wapi? Nani ni owner wa haya madawa ya kulevya?
Kiukweli Bwana Fande, mimi nitasema ukweli kama ilivyokuwa. Mimi ni dereva, huwa napigiwa simu na bosi wangu iwapo amepata tenda zozote za kuweza kupakia katika gari yetu. Kwa hiyo hiyo siku alinipigia simu na kuniambia niende sehemu fulani hivi nikapakie mzigo. Nilipofika pale niliwakuta vijana. Wale vijana walipakia mzigo na kufunga vizuri kama walivyozoea katika lori letu. Nilibeba mzigo na kuanza safari. Sikujua ni kitu gani ambacho kimepakiwa katika lile lori.
Kuliambia jeshi la polisi kwamba wewe huwaga ukagui mizigo inayopandishwa katika gari yako. Wewe huwa unakaa pembeni ama unapanda kwenye gari na kuweza kusubiri waweze kupandisha, eh? Hivyo ndivyo unavyotaka kutudanganya? Nadhani hata wewe utakuwa ni miongoni na kuna kitu ambacho unakijua. Sasa tutakachotaka ni kwenda kutuonyesha sehemu ambapo ulipopakia hiyo mizigo, lakini pia bosi wako inabidi awepo hapa. Tumeshamtafuta kiasi kwamba hatujui mahali alipo.
Maana yake ni kwamba anaelewa ni nini ambacho kinachoendelea. Kiukweli kuhusiana na bosi wangu mimi sielewi, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninamtafuta lakini bado sijampata. Nataka nizungumze naye. Sina hatia bwana Fande, mimi sina hatia hata kidogo. Kiukweli mimi uwaga sikagui, namwamini sana bosi wangu, na uwaga wakati mwingine nawaachia gari na kutoka na kwenda kutembea tembea, na baadaye narudi nakuta wameshalipakia, wamefunga, wameweka kila kitu. Sina haja ya kupakia kwa sababu wale pia ni vijana wa bosi wangu, wanamfanyia kazi. Sasa kwa nini mimi nianze kupata wasiwasi?
Mama yako amenifukuza katika nyumba yake. Wewe upo tu unatembea tembea. Naenda wapi sasa hivi Miki? Mama yako yani kidogo nichome na maji moto. Anawezaje kuwa mkatili namna hiyo? Mimi ni mpenzi wako, ni mke wako, ni mama watoto wako mtarajiwa. Unawezaje kumwacha mamako akaninyanyasa kiasi hichi Miki? Eh? Sasa hivi amenifungia nje. Kweli saizi? Miki, hebu nenda kaongee na mama yako bwana. Acha hizi tabia za ajabu tafadhali.
Mimi niseme tu mama yangu hajatokea kukupenda. Sandra, mimi ninavyoona, mimi na wewe tunavyoendelea kuishi ni matatizo tu. Hakuna mahali popote tunapokwenda. Kama mama yangu mwenyewe hakupendi, mdogo wangu mwenyewe hakupendi, mimi na wewe hakuna mahali popote tunapoweza kwenda, kwa sababu utaendelea kunitengenezea tu matatizo na hakuna kitu kingine chochote utakachonipatia. Sandra, mimi nadhani sasa huu ni wakati wa wewe kwenda kutafuta hata kwa ndugu zako ukakae. Mimi pia sikuhitaji.
Hivi Miki, sasa hivi unaweza kunijibu tu mimi hivyo? Miki, umesahau namna nilivyokuwa nakutunza na kukulisha? Umesahau namna ulivyokuwa unalala kwangu na kula kwangu bure? Miki, unawezaje kutoa kauli za namna hiyo? Hujali hata ni kitu gani ambacho mimi napitia. Wewe ni mwanaume wa namna gani? Nimetokana na wewe wapi? Mwanaume gani usiyejua vibaya? Wewe ni mtu wa aina gani jamani? Kwa hiyo unataka mimi niende kwa ndugu gani sasa hivi usiku huu? Kwa ndugu gani? Hebu niambie. Nipatie pesa basi hata nikalale hoteli mpaka kesho asubuhi.
Sasa hapo unanikosea adabu. Ulikuwa unanitunza, unanitunza, yaani umenitunza tu, umenilishalisha hapo kwa wiki ngapi, miezi mingapi, unataka kuanza kupiga kelele. Mama yangu ambaye tokea natoka tumboni kwake, ambaye amekuwa akinilisha, akinipa kila kitu ninachotaka katika huu ulimwengu, na bado unaona namna ambavyo tulivyokuwa na tafra, unataka kuongelea wewe. Sikiliza nikwambie mwanamke, mimi sina hata mia ya kuweza kukupatia. Uliingia katika maisha yangu kwa kuniona handsome ukajua kwamba nina pesa. Mimi sina pesa yoyote. Hapa narudi kwa mama, nikakae kwa mama, sina chochote.
Sasa nimekuelewa vizuri. Maana yake uko pamoja na mama yako. Miki, tambua huyo mama yako hata wewe mwenyewe hakupendi. Na hakuna kitu chochote utakachokipata kwa mama yako. Mama yako wakati wote yuko na yule mdogo wako. Sawa. Mimi nitatafuta mahali pa kwenda kukaa. Lakini sikiliza nikwambie, hata siku moja utakaponikuta barabarani, kaa mbali na mimi. Kibwengo wewe.
Mama mwenye nyumba mwenyewe, unayetawala, mwenye mjengo wako. Sisi wengine ni kama wapangaji. Nataka kujua leo tunakula nini. Manake nasikia hapa ndani umefungia kila kitu. Wewe ndo unasema leo kipikwe hiki, kesho kipikwe hiki, kesho kuwe na hiki. Haya, leo tunakula nini? Usije ukaja ukatupikia mataputapu. Manake tunavyojua ukupika hujui. Na ndio maana mpaka sasa hivi mume una. Usije ukaja ukajichanganya kabisa kutupikia vitu vya ajabu ajabu. Hatutaki.
Hebu usinitemee mate hapa. Utoke uende ukakae huko. Lini wewe katika nyumba hii, kama kweli unasema ni mke wa Frank, uliwahi kukaa na kupika? Hata kupika chakula kikalika. Lini? Sijawahi kukuona. Niache nipike. Wewe unanijua vipi? Wewe mwanamke, hebu kaa mbali na mimi. Usije ukanitemee mate mimi bure. Unakuja na kuanza kuniparamia mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba. Umeniona mi kobe? Umeniona mi kobe? Utakula kitakachopikwa. Na kama hautokula utatafuta kitu kingine cha kuweza kula. Friji litakuwa limefungwa.
Sasa mpikaji ni nani hapo? Wewe. Mbona wewe hujawahi kupika hata siku moja? Unajitia sasa hivi kupika kwa sababu unataka kupika makulansife. Kila mtu katika hii nyumba aweze kujinyonga kwa hayo matakataka unayoyapika. Nani asiyekujua? Unachojua tu ni kuvaa mawigi, kutengeneza vikucha vyako na kuvaa suruali za kubana ambazo hakuna mtu yoyote ambaye anavutiwa na wewe. Ndio kitu pekee unachokijua na hakuna kitu kingine naamini cha kunitisha mimi.
Yatakuwa makula nsife, lakini utakuwa ujala. Utakuwa umekula, si ndio? Na ndicho ninachokitaka. Nione namna mnavyokufa. Nione namna mnavyokonda.
Nione namna mnavyokimbia huku ndani na kwenda kununua vyakula, kwa sababu katika akaunti zenu kuanzia sasa hivi hakuna chochote kitakachowekwa. Hatuwezi kufanya kazi kama punda. Nyinyi mmekaa nyumbani, mna kazi ya kupigia tu watu kelele, halafu mnataka mlipwe. Mlipwe kwa nini? Kwa nguvu gani ambazo tutakazotumia? Hatuwezi kufanya huo upumbavu hata kidogo. Kaa mbali na mimi, kwa sababu hasira niliyokuwa nayo wewe mwanamke, hujui tu.
Mbona hujavaa? Nilikuwa najua kwamba tunaenda kazini wote, nikajua kwamba mimi nimechelewa kuweza kuamka. Bosi, tafadhali naomba ukavae tuweze kwenda kazini. Unajua jana nilipangiwa kazi nyingi sana na ilikuwa ni lazima leo niweze kuzimaliza. Nikichelewa sijui kama nitaweza kumaliza, alafu nitakuwa sijafikia malengo ya kazi ambayo nilikuwa nimepangiwa. Kiukweli bosi, nitafurahi kama iwapo kama nitawahi mapema na kuweza kuzifanya kazi. Tafadhali, ama naweza nikaendelea na basi.
Nestori, nimeshakuambia niite Pati ama mpenzi wako. Unaweza ukaniita hivyo. Haijalishi kwamba mimi nimekupatia kazi ama umepangiwa kazi kutoka katika kampuni yangu, lakini mimi ni mpenzi wako na nashukuru sana jana kwa ulichokifanya. Nimeenjoy. Siwezi hata kwenda kazini leo. Kiukweli leo nitabaki tu napumzika na nitawasiliana nao, wala hata usijali. Utaondoka na ile gari yangu, ile gari kubwa utaenda nayo, ina mafuta ya kutosha.
Sawa Pati, sawa, lakini naweza tu nikaenda na ile gari ndogo, sio lazima niweze kwenda na ile kubwa. Ile kubwa unajua injini yake ni kubwa na inakula mafuta sana. Nitawezaje kwenda na gari kubwa kama ile? Hadhi yangu na ile gari haviendani. Labda kama tukiwa pamoja, kwa sababu wewe ukionekana kabisa unaonekana ni mtu mwenye pesa, lakini mimi niko kama vile naigiza maisha na tishia tishia maisha.
Nestori, sipendi ukiwa na mtazamo kama huo. Mimi ndo ambaye nimekuruhusu. Nataka uondoke na ile gari kubwa, wala hata usijali. Unaweza kwenda popote unapotaka, ili mradi tu mimi usinisaliti. Mimi sipendi kusalitiwa. Tambua kwamba kitu changu ni cha kwako na cha kwako pia ni cha kwangu, wala usiwe na shaka. Wewe nenda uwahi kazini, chukua gari kubwa. Gari ndogo nitaitumia mimi nikiwa nataka labda kwenda popote, lakini kwa sasa hivi nataka nirudi ndani nikapumzike kutokana na raha nilizozipata jana.
Hivi mama, unaona aibu ulioenda kujiwekea? Mtaa mzima wanajua kwamba ulikopa, alafu unajidai kama taira. Dawa ya deni ni kulipa mama yangu, sio kutufanya sisi tunatafutwa mpaka na watu tusiowajua. Kwa tamaa zako tu umemweka Akida dukani, ukaenda ukakopa. Unafikiri ule msichana ana akili timamu? Ulifikiri kwamba huyo msichana anaweza kupata pesa zote hizo? Na kwa pesa zote hizo mlizifanyia nini? Kwa sababu pale dukani hakuna vitu ambavyo vimeweza kulipiwa hiyo pesa. Mama yangu, ni aibu gani hii jamani? Nimejiwekea aibu, umeniona nimejipaka mavi kwenye sura. Unaniona nimejipaka mavi kwenye sura. Na kama ulikuwa na pesa unaogopa aibu, kwa nini usingelipa? Sikiliza nikwambia wewe mtoto, tena baada ya kuniibia wewe na yule mjomba wako, najua kabisa moyo wangu hauwezi kusema kwamba Akida ameniibia. Akida ameng'ang'ana sana na lile duka, hiyo pesa yote ilipotea, halafu mnataka kuniletea ujinga. Toka katika nyumba yangu Jamila, kwa sababu wewe ndio ambaye ulinisababishia matatizo. Toka!
Kwa nini unasema sisi kwamba tuliiba? Una uhakika gani mama kwamba sisi tuliiba? Tatizo lako unamwamini mpita njia kuliko hata mtoto wako mwenyewe. Mama, nashindwa hata kujua namna gani ya kukusaidia. Amekuja yule mwanamama yule anayekudai pesa. Mama, peleka pesa za watu. Kujidai kama vile msukule haitokusaidia kitu chochote. Watakuja kuiuza hii nyumba na sijui utakaa wapi. Unauziwa nyumba kwa pesa kidogo. Kwa nini usiuze vitu vyote vilivyoko katika hilo duka ukarudisha pesa za watu ukatafuta namna nyingine ya kuishi?
Sasa naona kwa njia gani ambayo umekuja. Kwa taarifa yako, kama unafikiri nitauza lile duka langu, siwezi kuuza hata liweje. Hata nikiamua ni wewe kama mdudu, wewe inakuhusu kitu gani? Wewe sio mtoto wangu. Nilishasema tokea kitabu kwamba wewe sio mtoto wangu wala sikujui. Tena usije ukaja ukaanza kusema sijui nina mama nina nini, na huyu aliyekufuata naye ni kimbelembele. Nilichukua pesa kwake, nilichukua pesa katika kikundi, na iko kikundi mimi si nimeweka pesa, kuna pesa zangu, kuna shilingi 100,000 yangu. Kama wanataka kunifukuza na wanifukuze.
Hivi mamangu, wewe una akili timamu kweli? Unajua ni kitu gani ambacho unachokizungumza? Umechukua shilingi milioni 2, umeweka shilingi 100,000 sijui na 30,000. Hiyo ina msaada gani? Mama, pesa uliochukua sijui hata walikuaminije wakakupa pesa nyingi hivyo. Sawa, endelea. Nyumba itauzwa kwa milioni 2. Wacha mimi niende.